Okay, let us make this thing clear and open. Acha niongee kwa lugha ya Kiswahili kwanza ndio watu wengi wa Tanzania watuelewe. Iko hivi, sisi hatuna ugomvi wowote na wenzetu wa Tanzania ama kutoka Uganda. Hatuna kabisa. The problem yenye tuko nayo na watu wetu wa Tanzania ni kitu moja. Wamesema kwamba wanatushinda kiakili. Kuna ndio na wabunge wakisema kwamba ati wameshinda Wakenya kiakili, kimaendeleo na vitu mingi walisema. But I disagree with my fellow Tanzanians. If you say that tumetushinda kiakili, those member of parliament who are there, sisi tuko na Sudi ambaye amefika class 8, which is more higher than what Tanzanians, wale wabunge ambao walikuwa wanaongea pale bungeni wamefikisha kielimu. Kitu cha pili, remember those people hao wa Tanzania, those member of parliament kutoka Tanzania wamefika, wamesoma CBC ambayo sisi hapa Kenya tume introduce. Kwanza walimalizia ni kama walimalizia, when you are comparing between the CBC yetu na yao, is like walimalizia the lower primary. That's where they walimalizia, because you can't say that umetushinda kia, hakuna, there's nothing that you can learn from Kenya. Na to make it equal to factual without even kuangalia kitu yoyote ama upendeleo. Ukiangalia Kenya kimaendeleo iko juu sana. Maybe what I can agree with Tanzania, what Kenya ambacho wametushinda ni kitu moja mbili tatu ambayo ninasema ni corruption. Kenya corruption is very high. But when you are comparing yourself in terms of development, my friend, you are very, very, very behind. You can't, unajua kuna mtu fulani kwenye comment alisema kwamba wametushinda sijui na nini na nini. I want to say this, you can't build two roads. It's like this person kutoka Tanzania unasema kwamba hujafika Kenya, ukaangalia barabara ambazo tuko nazo, tuko na mingi mpaka haturingi, by the way, we have a lot. The only thing I can say Tanzania ametushinda, it is in terms of corruption. I think even if Tanzania corruption iko kwa kiwango kidogo, but Kenya kiwango cha corruption kiko juu, ufisadi uko juu sana. Huwezi compare in terms of development hapo hapo na hapo na kutoa tu nje tu. Kitu cha pili, those member of parliament, sababu ambayo nimesema kwamba we don't have any issue. The issue that we have is how these activists were treated when they were there. Even when a member of parliament comes out and says that those people when come, hata hatungewaruhusu watoke hapo wakipumua, wangepumua na mifereji na nini na nini. What does that mean? These people want war. So even if mseme that you are waiting for us, juu mnasema oh, Kenya ndio tumeanzisha, nyinyi ndio mmeanza. Kwa sababu why can your member of parliament say that? Because this thing is just an online thing. Okay? So kitu cha kwanza, hiyo kitu ambayo mnasema sijui Kenya ambayo sijui tuko na nini umetushinda hapa, kitu moja pekee kama umetushinda maybe kuongea Kiswahili, that one I can agree Kiswahili, but hamwezi tushinda kuandika Kiswahili kwa sababu unaweza kiongea but hamwezi andika.